Na utamaduni na michezo Profesa Palamagamba Kabudi ambaye anatoka hivi sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa palipokuwa na kikao kuhusiana na mustakabali wa Kariakoo Derby baina ya Young Africans, wekundu wa Msimbazi Simba, viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF na wadau mbalimbali wa michezo ambao walikuja hapa. Waandishi wa habari bado tupo kwa Simba, tumepata majibu yao, Young Africans kadhalika, lakini bado hatujafahamu wizara wao wanazungumza nini kuhusiana na kile ambacho kimeketiwa kwa takriban masaa 12 tangu saa 2 asubuhi mpaka hivi sasa tunaifikia saa 2 usiku. Huyo ni Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo.
Nelson Msigwa umemtaja? Palamagamba, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo naye.
Mheshimiwa Waziri hatazungumza kitu chochote kwa sababu ya nani?
Kwa hiyo neno moja ni ambavyo Profesa Palamagamba Kabudi akiwa anaondoka hapa katika uwanja wa Taifa hapa, na hii kubwa zaidi ilikuwa ni kikao kilichokuwa kikiendelea hapo ndani, na huyu ni Grayson anazungumza chochote kutokea hapa, lakini naye wote wameshindwa kuzungumza leo hii. Imekuwa kama ni password pengine.
Wala hamna shida. Sawa, mimi sio gesi nimeona. Nendeni pale mwambieni nani awapeleke. Inshallah tuangalie kesho. Au sio? Haya bwana.
Naam, tunamwona mwana FA, naibu wa waziri utamaduni, sanaa na michezo. Huyu hapa mheshimiwa. Yes.
Mheshimiwa. Mheshimiwa kidogo.
Mheshimiwa mwana FA, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, anasema kwamba yeye hana cha kutuambia. Kama unavyomuona hapa akiwa kwenye gari yake tayari ameingia safari kwenda kupumzika. Imekuwa ni kipindi kirefu sana, sio masaa isiyopungua 12 ambayo walikuwa wakijadili humo ndani. Nini zaidi walikuwa wakijadili? Tulitegemea huenda bodi ya ligi hawajazungumza, pengine mwana FA anaweza kuzungumza chochote kama naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, lakini ameshindwa kuzungumza hilo. Lakini pia tunaona viongozi wengine wakiwa wanaendelea kutoka hapa kama tunavyowaona, pengine nini haswa wanaweza labda kuzungumza chochote ambacho kiwa kinaendelea kule, lakini tunaona kama hii shughuli imekuwa kama ina password hivi, kila mtu anashindwa kuzungumza. Tunamwona rais wa TFF Wallace Karia ameshindwa kuzungumza, lakini pia Steven Mguto naye ameshindwa kuzungumza. Kama tunavyoona magari yao haya hapa, na yule pale ni Msigwa naye wakiwa wanaondoka hapa safari kwenda kupumzika. Hii bila shaka tuwe na subra watazamaji pamoja nami ambaye nimefika sehemu hii, tulitegemea kujua yale ambayo yanaendelea kujiri hapa, lakini tumeshindwa kujua. Kama unavyoona ni namna ambavyo viongozi wakiondoka kwa pamoja, lakini kuzungumza wao wamegoma kabisa. Safari ni kama hivyo. Tukumbuke tu taarifa zilizotufikia ilikuwa ni kuhusiana na dabi ambayo iliahirishwa, ilitakiwa ipigwe tarehe 8, hiyo ni mchezo nambari 184, lakini leo hii baada ya dabi kutokupigwa kama haya yanayoendelea. Kilikuwa kinaendelea nini zaidi? Tulitegemea tutapata ufafanuzi, lakini yes, tumeshindwa kupata. Yes. Uongozi kiujumla wote waliokuwa wakihusika na mambo vikao huko ndani, basi ni hawa hapa tayari kama unavyowaona wamemaliza shughuli yao, imekwisha kumalizika, na sisi tulikuwa hapa tukihakikisha tunakupa kile ambacho kinaendelea katika hapa uwanjani Benjamin Mkapa, katika ofisi za ligi kuu zikiwepo hapa, lakini pia kwa maana ya bodi ya ligi, lakini pia na TFF Kiujumla leo wamezungumza aliokuwa akizungumza, lakini rais wa Young Africans amefunguka kwamba alikuwa anazungumziwa hapa upande wao ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya dabi. Nasema na wao wamesikiliza kwa upande wao, lakini pia tunaona amewaambia mashabiki wa Yanga mara tu baada ya kikao kile kwamba kama wana imani na yeye wamemwachia afanye kazi, basi atafanya kazi na si kingine. Bwana, si tuko hapa bado sasa ni majira ni saa 2 kasoro hii, tunahakikisha tunakupa taarifa zote ambapo ndio viongozi wanamalizika hapa tayari kwenda kupumzika. Bila shaka kupitia kurasa za mitandao ya kijamii tutapata update zote ambazo zitakuwa zikihusiana na hii taarifa ambayo ilikuwa ikiendelea leo katika uwanja huu hapa. Hii ni subira ndio itafanya watu wengi wajue kile ambacho kinaendelea.